Tunao wakandarasi ambao wapo kwenye miradi ndani ya mkoa wetu, lakini wamekuwa ni wakandarasi wanaosuasua. Ninawapa siku 5 kuanzia leo. Baada ya siku 5 nitawakamata wakandarasi wote bila kujali hicho kigezo mnachokisingizia cha mikataba. Huwezi kuwa mkandarasi umeshasaini mkataba zaidi ya miezi 3 na wewe ulionyesha kwenye nyaraka zako uwezo wako wa kifedha, ndio maana ukaaminiwa ya kwamba una uwezo wa kupewa kazi. Alafu sasa unapiga danadana, ujenzi haufanyiki na unaleta adha kubwa katika baadhi ya maeneo na kutukwamisha kwenda kwa kasi tunayoitaka kwa sababu ya uongo ulioonyesha kwenye maombi yako kupitia nyaraka ulizozijaza na kuonyesha wewe ni class 1, una pesa za kutosha, una vifaa vya kutosha. Na baadhi ya wakandarasi nimebaini hata vifaa hawana, hata hizo pesa ulizozionyesha wanazo kwenye makaratasi hawana, na miradi inasuasua. Na hata wakipewa pesa kidogo za mobilization, badala kwenda kupeleka kumobilize kwa ajili ya kazi husika, wanaenda kufidia kwenye miradi mingine. Na nitumie fursa hii kuwaonya bodi zote za procurement kwenye mkoa zinazotoa tenda kwa wakandarasi wasiokuwa na uwezo, nao tutawafukuza kazi kwenye nafasi mlizonazo. Tunao wakandarasi kwenye Mto Ng'ombe, tunao mkandarasi kwenye ujenzi wa barabara ya Kivule, tunao mkandarasi kwenye mito ya Buguruni Visiwani, Tabata kule, tunao wakandarasi kwenye masoko ambao mpaka sasa hivi wameshakula zaidi ya miezi 3, 4, 5 na kazi haifanyiki. Nitawafukuzeni na nitawakamata na mikataba yenu itasizi mara moja. Tunataka mkandarasi anayeonyesha taarifa zake kwenye nyaraka ndizo zinazo reflect uhalisia wa uwezo wake, sio kuchukua taarifa za kibenki za watu wengine na kuzijaza kwenye upande wako alafu ionekane wewe una uwezo wa kusimamia ujenzi wakati uwezo huo huna. Kwa mkandarasi yoyote yule ambaye ulionyesha nyaraka zako una uwezo huo na haujafanya kazi, una siku 5. Kama hauko site tutashughulika na wewe. Pamoja na huyo anayejenga hii barabara ya Kawe, ameweka mapipa muda mrefu, anachelewesha watu. Sasa hatutaki hii michezo ya kuendelea kucheleweshwa na wakandarasi. Na nyie mnafahamu uwezo wangu, na bahati mbaya sina kigugumizi kwenye hatua. Ninaomba mtekeleze majukumu yenu, na nishawaambia mkandarasi yoyote yule mwenye changamoto ya malipo, ofisi ya mkuu wa mkoa iko wazi, ofisi ya rasi iko wazi, tumsaidie ili aweze kukamilisha upande wetu na sisi tukakamilisha upande wake. Lakini wakandarasi tumekuja kubaini wanafanya mchezo kwa sababu aidha walipata hata kazi kwa njia ya kuhonga, na waliohongwa wameshindwa kuwasimamia waliowahonga kwa kuoneana aibu. Sasa tutachukuliana hatua. Mna siku 5. Nataka mkandarasi ufanye kazi. Haijalishi uliweka mkataba na wizara ya TAMISEMI, haijalishi uliweka na nani, maadamu unafanya kazi kwenye mkoa wa Dar es Salaam na kazi hiyo ni ya mkoa wa Dar es Salaam kwa ajili ya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, nitakushughulikia kikamilifu. Heri lawama kuliko fedheha. Jambo la tatu, nimeona ni vyema tufunge mwaka kwa kuwajali wenye uhitaji, na ni utu na ni heshima kwa sehemu ya upendo wa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa watoto walioko Muhimbili, idadi isiyopungua 500 wenye tatizo la moyo. Ndugu zangu wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, hili ni tatizo kubwa, na tatizo hili hawakuomba hawa watoto kuzaliwa wakiwa na matatizo ya moyo, na wala wazazi wao hawakuomba. Linaweza kumpata mtu yoyote. Nakuja kwenu kwa unyenyekevu mkubwa nikiitambulisha kamati itakayosimamia mchakato wa kupata watoto hawa pesa ya matibabu. Kamati hiyo itaongozwa na Dr. Kimei akiwa ndio mwenyekiti na Frenki akiwa ndio katibu. Kamati hii ni ya watu wachache. Lengo letu ni kutafuta pesa isiyopungua bilioni 1 ili iweze kuwagharamikia watoto 500, na sio tu hivyo, tuweze kuwakatia bima ya afya ya mwaka mmoja, ili anapofanyiwa upasuaji wa moyo na kuwekewa kifaa ndani ya moyo wake ili aanze kurudi kwenye maisha, basi iwepo pesa pia ya kuendelea kumwangalia kwenye upande wa kliniki mpaka atakapoweza kutengamaa. Kwa ndugu zangu, ninaomba mwapokee wenye makampuni, wenye mashirika, wenye taasisi, wenye vituo vya mafuta, kila mmoja wetu na wananchi. Kamati itakuja na utaratibu mzuri, na utaratibu huo tutautumia kwa kila mwananchi kushiriki. Na lengo moja tu, hebu tuchume baraka hizi ambazo Mungu ametupatia uhai. Leo ukiwa mzima unatembea, huwezi kujua kesho nani atakaye kusaidia. Na unapomsaidia mtoto huyu, unatoa sadaka yako kwa Mungu bila kutegemea kupokea chochote kutoka kwake. Na huo ndio utu tuliofundishwa na viongozi wetu wa dini, waasisi wa taifa letu, na sisi sote ni ndugu bila kujali kabila, dini wala chama wala kipato wala elimu ya mtu yoyote. Kwa hiyo ni maombi yangu kipindi hiki tunapoelekea kwenye Krismasi, tunapoelekea kwenye mwaka mpya, wakati tunajiandaa kutuma zawadi ya kumpongeza mtu, ya kumtakia heri mtu, basi naomba unisaidie kuwatakia heri watoto wangu walioko pale Muhimbili kwa kuchangia gharama ya matibabu ili nao wawe na furaha. Tunapoingia mwaka 2020, kwa mipango ulionayo na ndoto ulizonazo, basi ukaambukize upendo huo na ndoto hiyo kwa hawa watoto yatima, maskini, wenye uhitaji. Umeokoa maisha yao kupitia pesa yako ulionayo. Nimesema hivi, tumeongoza kwenye mapato, tumeongoza kwenye matokeo ya darasa la saba. Na kuongoza kwa matokeo ya darasa la saba sio mara moja, unajua. Huko nyuma rekodi zinajionyesha tu, lakini pia tumeongoza kwenye kujiandikisha. Lakini tumeongoza kwenye mwenge. Maana yake ni nini? Maana yake wananchi na serikali tunashirikiana vyema kupata matokeo haya mazuri.